We Mandago, msijaribu kusonga hapo.
Unaitwa nani? Hussein. Are you Hussein? Mimi naitwa William. Unanijua? Umeniona? Very good. Very good.
Nilikuwa naishi mbali sana, Garissa, Hulugho.
Ulugo.
Hulugho mahali kwa kichaka na insecurity ni mingi sana. Yes sir.
Okay.
Huko ni mbali, hata ukipewa off kidogo kutravel kuna challenge ya insecurity.
Inakuwa ngumu.
Yes sir. Sasa hivi vile serikali imeleta hii affordable house, nimefurahi sana.
Yes. Okay.
Nimefurahi.
So familia yako sasa wataishi hapa.
Familia nimehamisha, nimepewa hii nyumba na system.
Umehamisha.
Sasa nashukuru hata watoto wamefurahi na masomo, hata hawajaisoma Nairobi.
Watapata mahali ya kwenda shule hapa karibu.
Sasa hata yes sir.
Yes.
Nimeleta hapo Nairobi.
Ndio.
Yes sir.
Okay.
Sasa wanasoma vizuri.
So ulikuwa posting yako ni wapi? Ulugo?
Mimi ni mtu ya kahawa, driver, tunatuma kila mahali kazi.
Kahawa. Okay.
Yes sir.
But the family is in.
Lakini family huwezi hama naye, niliacha huko.
Oh.
Sasa hivi vile nimeona hii nyumba imejengwa, nimeomba na nimebahatika.
Umebahatika.
Yes sir.
Okay. So
There's usually a list, a waiting list. Kuna there's a yes, huwa iko.
kuna waiting list mrefu. Oh.
Sasa saa ingine pia bahati inatokea tu. Yes. So but we look at pressing cases.
Very good, very good, very good, very good.
Yeah.
Hapo mbele ilikuwa sio rahisi kufanya ujenzi wa nyumba kama hii kupitia kwa budget ya serikali. Nyumba kama hii ukitumia budget ya serikali inachukua miaka 10, pengine miaka 15.
Yes sir.
Lakini sasa kwa kutumia ni pesa ya private sector na tutalipa sasa kwa muda.
Yes sir.
Wewe ukilipa rent hapa tunachanganya na ingine tunalipa, alafu tukilipa sasa tunapata pesa ya kujenga nyumba zingine.
Yes sir. Yes sir.
So tumefurahi sana kwamba finally tuko na model yenye itasaidia watu kama wewe. Inatakikana mahali pazuri unaweza kuacha family ndio watoto wasihangaika hapo katikati.
Yes sir. Saa hii anasoma, saa hii unasoma.
Sasa hivi unasoma hapa Roysambu? Ah, very good. Umeanza kusoma hapo lini?
Grade 2.
Leo ni day 2.
Grade, anasema grade 2.
Grade 2.